Kwa hivyo kura zinaendelea katika shule hii na hivi sasa tupo katika station moja ya upigaji kura, na sasa hivi bila shaka ni presidenti wetu, rais wa shule huyo hapa akipiga kura yake pamoja na naibu wake, kujaribu tu wahakikisha kwamba wanaweza kutoa ushindi huu. Kwa hivyo unapoona kijisanduku hiki,
Papers niliweka 115, nilicount from grade 4 to grade 8. Sasa ikibaki hapo mbili nafaa ibaki hapo.
Kunao wasimamizi hapa kuhakikisha tu kwamba hakuna udanganyifu wote unaofanyika.
Wasimamizi wa kura. Wote wasimamizi wa kura sasa.
Haya. Okay. Kwa hivyo clubs and society games. Kwa hivyo hiki ndio chumba cha upigaji kura.
After sanitation tuende na games. Just pick one paper.
Kwa hivyo ishara kwamba amepiga kura, bila shaka anapewa alama hiyo.
Dining.
Ishara tosha kwamba hakuna udanganyifu wote utakaofanyika wala kuweza kurejelea tena.
Chukua jina moja.
Kwa hivyo hawa ndo marais wetu wa kwanza, watatuambia wanaitwa nani, nikianza na sijui rais ndo nani na naibu wake ndo nani. Sauti.
Majina ni Michelle Masinde, nikiwa rais wa
Rais wa kitengo hiki. Kwa hivyo nataka kupigania ama kuwania urais, sio? Mwanzo kura hizi zimekuwaje na tayari umepiga kura?
Ndivyo.
Kwa hiyo na maoni yapi, unajua kwamba ama una uhakika kwamba utashinda au utabwagwa?
Ndivyo, nina uhakika kwamba nitashinda.
Kwa sauti. Marais wanaongea kwa sauti, wewe acha kufinya sauti. Huyu ni rais, utaweza kuhutubia hadhira ya watu kweli? Sauti.
Ndivyo, nina uhakika kwamba nitashinda.
Kwa hivyo umegombea sawa sawa.
Ndivyo.
Hebu tuseme na naibu wake ama naibu yako kwa majina.
Kwa majina ni Fadhili Axel, napenda kusimamia kama naibu wa rais wa shule hii ya Deko.
Na una uhakika kwamba utautoa ushindi huu?
Ndio.
Na labda kiti chenu mlikuwa mnawania washindani wangapi?
Wawili.
Mlikuwa wawili. Naam?
Ndio.
Kwa hivyo sababu gani ambazo unaona kwamba utambwaga ule mshindani wako mwingine?
Naona kwamba shule hii inahitaji mabadiliko mingi sana. Na naamini ya kwamba mimi na rais wangu tutaweza kuyafanya hayo mabadiliko.
Sawa sawa, kila laheri. Wacha tuseme na viongozi wengine tuone na wao wamejiandaa vipi. Kwa hiyo ninao vile vile marais wengine watatueleza kwa majina yao, wanaitwaje na wanatarajia nini kwenye mashindano haya.
Kwa majina ni Kate Kimtai, nilikuwa nawania urais Deko.
Naam.
Na huyu ni naibu wangu.
Kwa majina?
Kwa majina ni Jane Atieno.
Kwa sauti.
Kwa majina ni Jane Atieno.
Naam, labda tu kwa haraka haraka kura hizi zilivyopigwa, mna uhakika kwamba zimefuata utaratibu ufaao?
Yes, ndivyo.
Hakuna udanganyifu, labda mwenzenu akapitia pembeni akaanza kununua kura, labda hilo mmelishuhudia?
La.
Hamjashuhudia hilo?
Yes.
Na sijui nyinyi mnatarajia yepi baada ya upigaji kura huu kukamilika? Je, mtautwaa ushindi au mtabwagwa?
Tutautoa ushindi.
Eh?
Tutashinda.
Mtashinda? Labda kipi kinaashiria mtashinda ama kipi kinaonyesha kwamba huenda mkashinda?
Tuliwahutubia wanafunzi vyema. Walikubali maneno yetu.
Kwa hiyo manifesto yenu mlihakikisha kwamba yako bam bam.
Yeah.
Hayo tu.
Ndivyo.
Na labda nikija kwa rais wako, je, ni vitu vipi ambavyo nyinyi kama chama chenu mtahakikisha mnabadilisha na shule iko imara?
Tutahakikisha hakuna kelele kwa darasani.
Mtahakikisha kwamba darasani kelele zina.
Hakuna mwanafunzi anayetoka nje wakati ni wa darasa.
Wakati wa darasa, sio? Kwa hivyo kila laheri, wacha tuone kama mtautwaa ushindi huu, sio? Haya. Vile vile ninao hawa wanafunzi waliogombea kwenye nyadhifa ya usafi maarufu Health and Sanitation. Sasa hawa ndo ma CS wetu wa usafi. Labda kwa haraka haraka tu watatuambia majina yao kamili na ni kwa nini wanaona kwamba ama kwa nini kila mmoja anaona kwamba atautoa ushindi huu. Nikianza na upande huu, kwa majina yako kamili?
Majina ni Mheshimiwa David Sasia.
Mheshimiwa nani? Mheshimiwa Daudi David Sasia.
Yeah.
Naam, David Sasia, kura zimekuwaje?
Kura zimekuwa poa, watu wamepiga kura vizuri, na mi najua niko na uhakika nitashinda, sababu niko na upendo na kila mmoja, na najaribu kutilia usafi kwa mwili wangu.
Bila shaka. Bila shaka. Kisha kunaye mwanadada hapa, tuambie anaitwaje?
Kwa majina naitwa Gloria Nekesa.
Kwa sauti.
Kwa majina naitwa Gloria Nekesa, gredi ya 4.
Gredi? Naam, Gloria.
Nina uhakika kwamba nitashinda kwa kusimamia usafi. Nikishinda, nitahakikisha kwamba vyoo vyote za hii shule ni safi na madarasa zote.
Madarasa yote, sio? Bila shaka kunaye mwingine hapa mdogo, naye atatuambia yuaitwa nani.
Naitwa Natasha Njoki
Gredi?
ya 5.
Gredi ya 5. Natasha, wewe utafanya kipi kuhakikisha kwamba usafi unadumishwa?
Nataka hii shule ikuwe usafi.
Au si yumbe yumbe, simama tu na utuelezee. Na mheshimiwa huwa hayumbe yumbe. Naam.
Nataka hii shule ikuwe safi.
Tahakikisha kwamba shule ni safi, sio? Bila shaka ndo tukikamilisha kwenye orodha hiyo.
Kwa majina ni Gift Nzomo. Na mimi niko na uhakika ndashinda ka uchaguzi wa Health and Sanitation. Tahakikisha shule ni safi, madarasa ni masafi,
Madarasa.
hadi kwenye chumba cha
Angalia hapa kwenye kamera na uzungumze, wache kuyumba yumba. Naam.
vyakula vitakuwa visafi.
Safi. Kwa hivyo hao ndo wawaniaji ma CS wetu wa usafi. Wacha tusubiri tuone nani atakayetoa ushindi miongoni mwa hawa wanne. Kwa hivyo hawa ni wapiga kura, unavyoona ni mlolongo. Wanahakikisha kwamba wako hapa bila shaka kubwagwa, yani wako kuangusha. Kuna mwingine ananiambia mimi nimekuja tu kumwangusha mtu, si ndio? Hata wewe umekuja kumwangusha mtu, sio? Unapompigia mwingine kura, huyu mwingine unafanya nini? Unamwangusha, si ndio? Naona nyuso zao zinamemeta memeta. Mzee Ryan mwenyewe hapa amekuchongea kipara mzuri. Ishara kwamba lazima bwage mtu, si ndio? Kwa hivyo uko hapa kubwagwa mtu, si ndio? Uko kuangusha mtu na kupitisha mwingine, si ndio? Wanasema kura yako ni siri ya? Ama kuna mtu ananunua kura hapa. Umeona mtu akinunua kura? Mtu akinunua kura tunamsema tunamuondoa kwenye debe, si ndio? Tunamdondosha kwenye debe. Tunamdondosha kwenye de. Shaka pia kunaye hapa mwalimu Clark anahakikisha kwamba orodha inafuatwa vizuri, sio mwalimu?
Ni lazima wanafunzi hawa wajifunze haki yao ya udemokrasia ya kupiga kura.
Bila shaka. Piga kura, sio? Na labda viongozi nimewaona pembeni pembeni nikisema na wao, je, kuna fununu kwamba labda wanaenda wananunua kura kinyume na sheria?
Tumehakikisha hapa hakuna kununua kura ama kuharibu kura.
Bila shaka.
Wanafunzi hawa wapiga kura wanahakikisha kumpigia yule anayestahili, wala wasiwe wakifanya kinyume kwa kupata hongo ama chochote kile.
Bila shaka.
Asante.
Wacha tuzidi kufuatilia tuone.
Anza. Moja.
Fika 6 sasa tunaenda haraka haraka.
Na nilikuwa nalala tu.
Wacha kuenda na kalamu bwana.
Bila shaka nimeweza kuwanasa. Hawa ni viongozi wanaowania kwenye sekta ya Diro maarufu dining au DH, dining hall, sio? Kuhakikisha kwamba wenzao wanapata mlo wa kutosha, wanashiba na kushibiana. Wao pia nitakuwa nikisema nao mmoja baada ya mwingine, nione wamejiandaa vipi baada ya mashindano haya. Kwa hivyo nitaanza na huyu mkubwa kwa wote. Mkubwa kwa wote ndio huyu hapa. Ehe. Kwa majina unaitwa nani? Upo grade gani?
Kwa majina naitwa Nicole Njofu.
Sauti njofu.
Kwa majina naitwa Nicole Njofu, niko katika gredi ya 4. Mimi
Naam.
nitahakikisha kila mtu amepata vyakula vya kutosha.
Kila mtu amepata chakula cha kutosha, sio? Asante. Kwa hivyo kisha ninaye mkubwa mwingine afuataye. Atatuambia nani? Naam.
Kwa majina naitwa Sabina Biasi, niko gredi la 6. Nataka kuambia, nataka niwaambie watoto wanapata chakula.
Asante. Kisha kwamba watoto wote wanapata vyakula. Kisha naye mdogo zaidi ya wote, naam.
Kwa majina naitwa Lynn Simiyu, niko katika gredi ya 8 na nitahakikisha kila mtu anapata chakula ya kutosha na atakuwa huwa anashiba.
Yeye atahakikisha kwamba kila mtu anapata chakula cha kutosha na kila mtu anashiba. Hakuna mribo, si ndio?
Mribo itakuwa.
Oh, mribo itakuwa.
Itakuwa.
Haya basi, hebu tumpate
Kwa majina ni Lauryn Naivoto, nasimamia kwenye kiti cha dining
Diro. Naam.
na nitahakikisha kwamba hakuna mwanafunzi yeyote atakosa chakula na vyakula vitapikwa na vyombo visafi, hakuna vyakula watakapokula havitawadhuru.
Naam. Kwa hivyo hayo ndo baadhi ya manifesto ya hawa washindani ambao wanawania kiti cha Diro maarufu dining hall. Wacha tuone hao masala jikoni. Kwa hiyo wacha tuone kama kati ya hawa wanne nani atakayetwaa. Ni ajabu kwamba kiti hiki hakikuwaniwa na mvulana yeyote, sijui ni kwa sababu wanaogopa au ni kwa kuwaje. Safi, wacha tuzidi kufuatilia tuone kutakuwaje. Shukrani kusema nami.
Asante.
Kura zinazidi kupigwa, mtazamaji. Kwa hiyo wacha tuzidi kuwatafuta wawaniaji wengine. Kwa hivyo tunakuta kitengo kingine ambacho hakina vile vile wavulana, sijui ni kwa sababu gani. Hiki ni kitengo gani?
Clubs and Society.
Naam?
Clubs and Society.
Clubs and Society, sio? Na hawa ndo wawaniaji wetu wa Clubs and Society. Kwa hiyo watakuwa wanatuelekeza na kutuambia kwamba je, wamejiandaa vipi, wametumia mfumo gani kuhakikisha kwamba wanautoa ushindi wao. Nikianza na mdogo wao zaidi ya wote, kwa majina na grade gani unasoma?
Kwa majina naitwa Debbie Wanjiku Muga.
Kwa sauti. Kwa sauti?
Debbie Wanjiku.
Naam, labda kwa sauti tena.
Kwa majina naitwa Debbie Wanjiku.
Debbie Wanjiku.
Wanjiku.
Grade gani?
4.
Grade ya 4. Debbie, una uhakika kwamba utashinda mashindano haya? Kipi kinaonyesha? Ama umefanya kitu gani kitakacho kuthibitishia kwamba ushindi huu utaushinda ama utautwaa? Haya basi, yeye anasema kwamba watu watamwamini tu. Moja kwa moja nije kwa wa pili hapa. Majina yako yote matatu au manne ulionayo, grade gani?
Grade ya 7.
Kwa majina.
Lavin Juma.
Ngoja. Naam, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, kwa majina.
Kwa majina ni Lavin Juma, niko katika grade ya 7 na nashiriki kwa Clubs and Society. Natumaini nitashinda kwa sababu manifesto yangu itakuwa kila mtu itakuwa wakileta vitu za scout itakuwa nawekea vizuri.
Kwa hivyo tutakuwa nahakikisha kwamba vifaa vyote vya shule vinawekwa vizuri kabisa, si ndio?
Ndio.
Haya, kisha kunaye mwingine hapa.
Kwa majina naitwa Jairus Bright Otieno, nashiriki katika Clubs and Society. Manifesto yangu ni kwamba
Si kushiriki, umewania kwenye kiti cha Clubs and Society, sio? Vizuri, naam.
Manifesto yako yepi?
Manifesto yangu ni ya kwamba katika kwenye chama cha maskauti nitahakikisha kila mwanafunzi yuko sawa, kwamba inajua kila kitu na kila kitu kitakuwa kinaendelea vizuri.
Alafu kisha tumalize na mwisho hapa.
Kwa majina ni Lorin Nekesa.
Sauti.
Kwa majina ni Lorin Nekesa kutoka gredi la 7 na nashiriki kwenye clubs and society. Nitahakikisha nimeongoza vizuri na tutafanya mazoezi na wanaskauti waende level nyingine.
Bila shaka atafanya mazoezi na kuhakikisha kwamba kila mwanaskauti anafuzu na katika viwango vya juu, sio? Bila shaka hao ni wana clubs and society, ndio waniaji wetu wale wanne. Hebu tusonge tuone kulikoni. Kwa hivyo mlolongo unaelekea salama, labda tumpate mpigaji kura mmoja hapa aweze kutuambia mawili matatu. Kwa majina yako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Nori na mimi
Kwa hivyo upo hapa kupiga kura, si ndio? Au kumchagua au kumteua kiongozi wako, si ndio?
ndio.
Aha. Kisha ninaye mwingine hapa, labda anaweza kutuambia alikuja hapa saa ngapi, walianza kutunga mlolongo saa ngapi, na anaonaje hali hii?
Nilikuja hapa hivi saa 12.
Kwa sauti jamani.
Nilikuja hapa hivi saa 12.
Saa 12. Aha. Kwa hiyo saa 12 umenyenyekea, naona wewe ndio wa mwisho, lakini usijali, bado kura utaipiga tu, sio? Kwa hivyo unasema liwe liwalo, kunyeshe kusinyeshe, lazima piga kura, si ndio?
Nitapiga kura.
Na bila shaka mtazamaji, kama unavyoona, hawa ni wapigaji kura wetu ambao wamerauka na kudamka asubuhi wa bukrata kuhakikisha kwamba lazima kura waipige. Naye pia vile vile mpigaji kura mmoja hapa ananiambia kwamba aliamkia saa 11, lakini liwe liwalo, kura lazima aipige. Kwa majina anaitwa nani?
Samuel Baraka.
Kwa sauti.
Simon Baraka.
Simon Baraka. Simon Baraka, umesema nikiona hauko mbali sana na kituo cha kupiga kura, na labda hali hii unaiona ionaje?
Iko sawa. Iko sawa.
Iko sawa? Iko sawa kivipi?
Kwa sababu tuko karibu kumaliza.
Uko karibu kumaliza. Kisha nimpate mwingine hapa, atuambie majina yake yote. Kama ni majina matano basi atatuelekeza ama atatuambia. Kwa majina anaitwa nani?
Frank Wanyama.
Franga Wanyama.
Yes.
Franga Wanyama, umekuja hapa saa ngapi?
Saa 11.
Saa 11, si ndio?
Yes.
Ukipiga foleni kuhakikisha kwamba uko hapa kumpigia mwenzako kura au uko hapa kumwangusha mwenzako kura, lipi?
Ndio. Kumpigia kura.
Kumpigia kura. Lakini ni vyote viwili, maana unapompigia mwingine kura kumaanisha mwingine unambwaga, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo uko hapa kuhakikisha kwamba lazima ushindi upate.
Upate.
Na vile vile kwa majina unaitwa nani?
John Simiyu.
Johnston. Johnny aka Njugu Moto. Vizuri sana. Njugu Moto naye anasema liwe liwalo, lazima kura azipige. Na vile vile na wengine tu hao ni wapigaji kura wanaohakikisha kwamba lazima waweze kupigia basi viongozi wao kura. Kwa hivyo kama unavyoona nyuso hizi basi zimeamka muda wa saa 11 za asubuhi. Wananiambia kwamba waliamka muda wa saa 11 asubuhi, wengine waliamka saa 10 kuhakikisha tu kwamba wanapiga kura mapema. Na vile vile viongozi wengine wa kusimamia haki hii ama kazi hii kuhakikisha kwamba kura zinapigwa sawa sawa na hakuna ukora, basi ni akiwemo clerk wetu ananiambia kwamba yeye aliamka saa 9 kuhakikisha kwamba ametayarisha madebe hayo yote ili kura ziweze kupigwa sawa sawa. Naam. Vile vile basi pembeni ni naye hapa anayehakikisha kwamba usalama uko ngangari. Ananitaarifu kwamba aliamka saa 8 za usiku kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu, hakuna kura za kuletwa na kuweza kutupwa humu ndani. Labda matayarisho haya yamekuwaje mwalimu?
Matayarisho tumepanga vizuri, salama kabisa. Tuliamka mapema karibu saa 10 hivi usiku.
Sio saa 8?
Tuliamka mapema sana ili kuhakikisha hakuna wizi umefanyika wa kura.
Bila shaka hakuna wizi, sio?
Hakuna wizi.
Aha. Na kama ulivyoona kufikia sasa hivi, labda kuna ripoti zozote za udanganyifu zimeripotiwa?
Hatujapata ripoti yoyote ya udanganyifu. Kura inapigwa vizuri sana.
Bila shaka. Wacha tuzidi kufuatilia hali hii tuone itakuwaje.
Salama.
Naam. Aya, nimewanasa wagombeaji wengine wa kiti cha sanaa ya burudani entertainment. Kwa hivyo watatuambia wamejiandaa vipi, kura zinapigwa pigwaje. Nikianza na upande huu, kwa majina waitwa nani, grade gani?
Kwa majina naitwa Dois Wangili.
Sauti.
Kwa majina naitwa Dois Wangili katika gredi ya 6. Nasimamia kiti cha
Entertainment. Nina uhakika watu watanipea kura
Kwa nini?
kwa entertainment
Kwa sababu gani watu watakupa kura?
kwa sababu ya.
Kwa hivyo akiendelea na kwa sababu, wacha tungoje sababu hizo kama zitampa kura. Kwa mwingine hapa mdogo zaidi yao wote. Naam, kwa majina waitwa nani, grade gani?
Kwa majina naitwa Meru Wangari. Kwa majina naitwa Meru Wangari katika gredi ya 6. Nina hakika watu watanipigia. Niko kiti ya kiti cha entertainment.
Kiti cha nini? Sanaa na burudani, sanaa na burudani, sio? Naam.
Entertainment. Niko na hakika watu watanipigia kura. Nitakuwa nahakikisha watu wanafanya, kila mtu anatoa talanta zake.
Oh, utahakikisha kwamba kila talanta ya mwanafunzi inaangaziwa, sio?
Asante.
Bila shaka.
Kwa majina naitwa Gloria Blessed katika gredi ya 6. Niko katika chama cha
Kiti, unawania kiti gani?
entertainment.
Naam.
Anafaa kutoa watu na nina
Huyu kiongozi anatetema tetema nini? Hebu tuambie, je, ni kipi kitakachoonyesha kwamba watu watakupa kura?
nitahakikisha kila mtu
Utahakikisha kila mtu afanya nini?
anatoa talanta zake.
Ah. Haya. Kisha tunaye hapa mgombeaji mmoja wa kiume. Tuambie anaitwa nani na amejipanga panga vipi? Naam.
Kwa majina naitwa Mark Wasike.
Nilisema naam, Mark.
Kwa majina naitwa Mark Wasike, natoka katika gredi ya 7. Nimegombea kiti cha
Entertainment.
entertainment na niko tayari kusimama hicho kiti. Nimekampeni kwa muda na hii siku imefika ya leo. Nina furaha sana kwa sababu ninaenda kupita.
Naam, una imani unaenda kupita. Na kura yako uliipiga muda wa saa ngapi?
Nipiga muda wa saa 3. Yeah.
Bila shaka, kwa hivyo acha tuone kati ya hawa wanne nani atakayeutoa ushindi. Kwa hivyo kunaye Mike Thuku hapa. Mike Thuku, hujambo? Hapa. Hujambo. Na kwa nini wewe hukusimama kitu chochote nani Mike Thuku, na wapo wapigaji kura wengi walikupigia upato, mbona hukusimamia kiti chochote au kugombea kiti chochote? Yeye anasema kwamba hataki kusimamia kiti, si ndio? Haya, wale ni wale wanafunzi ambao siku zote kazi yao ni kula na kujaza vyoo vya skuli tu. Hebu tumuone mwingine hapa. Kwa nini? Tuambie kwa majina yako yote manne, waitwa nani?
Oms Wanyonyi.
Oms. Hivi Oms, mbona hukuwania kiti chochote hapa?
Sikupenda.
Hukupenda. Kwa nini?
Kwa sababu
Kwa sababu hukupenda tu, sio? Mama yangu msalie mtume. Ni sawa sawa. Kwa hivyo wacha tuone kama huyu bwana wasikupenda atapendezwa na uongozi wa wale waliopenda.